Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi. Hilo ndo jina la simulizi yetu hii mpya iliyotungwa na mtunzi Jembe Story. Unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp namba 0712 16 28 40. Instagram jembestory255, Facebook page jembestory255. Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi. Simulizi mpya kabisa. Ninayekusimulia naitwa Uncle J. Na he alitoka na baadaye waliambatana wote kwenda sokoni kununua hizo mboga. Walipokuwa barabarani, watu waliomwona Falu walikuwa wakimshangaa na kuulizana maswali ya kwa nini yule kijana kafatana na yule mtu. We, unatuuliza maswali hayo wakati unajua kila mtu hamna anachojua hapa. Sisi tuko wenyewe tu hapa, alafu unatuuliza maswali. Alijibu mama mmoja. Wenzie walimcheka sana yule mama kutokana na maswali yake yasiyokuwa na majibu. Kwa aibu yule mama akajibu, jamani, ndio mmeamua kuanzisha mjadala hapo? Mimi nimeongea tu, kama maswali yangu yamewekewa kero mnisamee. Yule mama alijibu, na baadaye waliondoka katika eneo lile, huku wale akina mama wenzie wakiendelea kucheka. Watu wengine bana. Sasa sisi kucheka ndio tumekufukuza? Maswali gani hayo unatuuliza sisi? Si umuulize? Kwa nini usimuulize mume wako? Tutokee sisi hapa. Mama mmoja aliongea, wenzake kwa pamoja wakamjibu, bane, achana naye huyo. Wakina mama hao baadaye waliendelea na maongezi yao. Baada ya pale, Falu alienda na yule mtu aliyepewa msindikize mpaka katika bucha la nyama ili kwanza ajue mahali anapotakiwa kupata huduma hiyo na ni huduma gani. Haya kijana, mahali penyewe ni pale. Mbona kama ni bucha? Ndiyo, ni bucha. Ndio sehemu tunaonunua vitu vyetu, alijibu yule mtu. Baada ya kuangalia mazingira ya ile bucha, yalimfanya Falu kupata wasiwasi kidogo na hivyo kumfanya kushindwa kuelewa. Ndio bucha yenu? Kwa maana hiyo ndio sehemu mnaonunulia mboga zenu? Ndiyo bana. Ah, mbona unauliza maswali wewe? Yule mtu alikasirika. Oya, tupatie mboga zetu. Tupatie za shilingi 3000. Yule mtu aliongea. Falu alibaki akijiuliza maswali. Mboga zetu? Mbona sikuelewi? Aliongea Falu, na alijikuta yale maneno yakizidi kumchanganya na kumwacha yule mtu afanye vile anavyotaka. Haya bana, basi fanya hivyo unavyotaka, aliongea Falu. Baada ya kuongea vile, yule mtu alipima nyama. Wakati akipima ile nyama, Falu alishtuka sana baada ya kuiona ile nyama katika ule mzani kwa namna ilivyokuwa ikionekana. Nyama gani? Mbona kama haieleweki? Alikuwa akifikiria Falu, huku macho yake yote akielekezea pale mahali ilipokuwa nyama. Oya, kijana, mbona unaona sana? Kuna tatizo? Yule muuza nyama aliuliza. Hamna tatizo kaka, ila naomba kujua nyama gani hiyo, maana sije kuiona. O kijana vipi? Mbona unakuwa na haraka hivyo? Utajua tu, yule muuza nyama alijibu. Baada ya pale, Falu hakuwa na swali tena. Mwisho wa siku, yule muuzaji alitoa ile nyama na Falu alitoa hela. Baadaye walirudi nyumbani, Falu na yule jamaa. Ile nyama ilikuwa mchanganyiko wa steki pamoja na mifupa mifupa. Walipofika nyumbani, yule mtu aliyepewa maelekezo amwelekeze Falu alimpa maelekezo Falu juu ya nini anatakiwa akifanye na aweke kwa wakati ule atapopika ile nyama. Wewe.
Falu aliongea huku kichwa chake kikionekana kujaa maji. Sikia, hakuna maelezo mengi zaidi ya hayo. Chemsha hiyo nyama na usiweke kiungo chochote. Huwa tunakula hivyo hivyo, na hayo ndiyo maelekezo yangu ninayoweza kukupa. Zaidi ya hapo mimi sijui. Aliongea mtu yule. Oya, unajua mimi bado sijakuelewa. Sijakuelewa kabisa. Utajua mwenyewe. Ila kikubwa fanya nilivyokuambia. Mengine utakuja kumuuliza mjomba wako, sawa? Aliongea yule mtu na kisha kaondoka. Wakati anaondoka, ulitokea upepo kidogo, na pasipo kutarajia yule mtu aliingia katika korido moja na ghafla kulikuwa kimya. Mbona kama mimi sielewi? Hivi usalama upo ndani kweli humu? Haya mambo vipi? Alijiuliza Falu, na baadaye aliona apike kama jinsi alivyopewa maelekezo. Baada ya muda, Falu alianza kupika ile nyama huku akitafakari sana, na wakati huo alikuwa na njaa sana. Kutokana na safari pia ilikuwa hajaweka kitu chochote kile tumboni. Hivyo masaa yalizidi kusonga. Ilipofika majira saa 6 mchana, baada ya njaa kuzidi, Falu aliamua kupakua ile nyama bila kujali ni nyama gani. Yeye nia yake ni kupooza njaa. Alipotaka tu kuiweka mdomoni, alisikia sauti ya mtu ikimweleza, hiyo nyama huwa tuli kizembe hivyo, hebu acha. Alishtuka Falu, akaanguka chini paa. Mara alipokuja kugeuka, alimwona yule mtu aliyekuwa akimwelekeza. Jambo lile lilimstaajabisha sana Falu. Nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi.